Yes, majirani mambo vipi? Mko poa eh? Mimi naitwa Nicky Tozi na hii ni Carrymastory TV. Sasa pembeni yangu hapa nipo na jirani yangu Tessy Chocolate, na of course leo ana jambo lake. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mtandao wa kijamii, nadhani utakuwa umeona kile ambacho amekiposti muda si mrefu kuhusiana na biashara. Sasa na kuna caption pale aliandika kuhusiana na kuteleza na nini, na kuna watu amewatagi pale, lakini kabla watu watatu kuwatagi, kuna mmoja wa juu kabisa pale hajatagiwa. Huyo utamuuliza yeye mwenyewe Tessy Chocolate na utapata kujua ana jambo lake au jambo gani mjini ambalo yeye analo. Tessy Chocolate, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza.
Asante.
Hivi Tessy, wewe ni mpole au kwa sababu tu ya kamera zikiwashwa na nini unakuwa mpole?
Mi niko normal. Sio mpole, sio, yani niko normal. Just normal, yeah.
Upo katikati huku mshari, huku kwenye upole upo.
No, yani si, yani niko normal. Nikisema niko normal ni kwamba tu yani niko normal. Naweza tu nikacheka, nikatania mtu, nikafanya, lakini sio mkorofi. Yeah, sina ukorofi.
Okay. Let's talk about business. Nimeona umepost kwenye Instagram account yako kuhusiana na biashara yako. Tuambie inahusiana na nini na nini kime kuinspire kufanya biashara hii ambayo unaifanya?
Biashara yangu ni inahusiana sana na cosmetics, na kitu ambacho kimeni inspire zaidi, mimi napenda mambo ya urembo. Ndio maana hata nilianza na makeup, lakini upande wa makeup ilivyokuja kuwa tofauti, nikahamia kwenye hizi mambo za cosmetics, mambo ya skincare hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kinani inspire zaidi kwa sababu napenda urembo, kwa hiyo huwaga napenda kufanya kitu ambacho nakipenda sana. Najikuta nafanya kwa nguvu zangu zote. Yeah.
Kwa wadada, kwa nini wadada wengi walikuwa wanafanya biashara hizi za cosmetic, utaona wengine nguo, kwa nini msifanye biashara nyingine? Kwa sababu biashara ziko nyingi unajua.
Mimi nitasemea kwa upande wangu. Upande wangu ni kwamba ili utie nguvu kwenye kitu, unahitaji kufanya kitu ambacho unakipenda. Na kama unahitaji sijui niwekaje, ila nachojua ni kwamba ukifanya kitu unachokipenda, unakifanya kwa nguvu zaidi. Na wadada wengi tunapenda mambo ya urembo.
Na kipi kime kuinspire kufanya biashara hii ambayo unaifanya sasa hivi?
Kitu ambacho kimeni inspire zaidi ni kwa sababu napenda urembo. So imenipush zaidi kutokana ni mambo ya urembo and all that. Na kwa kuwa napenda urembo imekuwa rahisi kwangu. Na urembo ni kitu ambacho nalala nacho naamka nacho. Yaani mimi napenda tu yani vitu tu ambavyo vinahusu urembo. Urembo hata ukiingia kwangu chumbani, dressing table yangu ina makorokoro kibao. Kwa hiyo ni it's all about urembo, napenda urembo na nikaona nifanye kitu ambacho nakipenda kwa sababu nitakifanya kwa moyo mmoja na kwa akili, kwa kutulia na kufanya kitu ambacho nakijua kwa sababu nakipenda, nimekichunguza, nakifanyia kazi, nakijua. So hicho ndio kitu ambacho kinani inspire zaidi mimi kufanya hizi issue za urembo.
Kwa wafanyabiashara wengi kwa urembo kwa hapa Tanzania tumeona wanatengeneza bidhaa wao wenyewe. Kama ni vipodozi basi wanatengeneza wao wenyewe kwa mikono yao. Kwa Tessy ikoje?
Mimi nachukulia kutokea China. Nazalisha China, yes.
Mtu akimwona Tessy kwenye social networks na hata akija hapa kwenye duka lako lazima atakuwa surprised au ataogopa kuingia ndani kwa sababu duka lipo classic fulani hivi, labda atajua hata bei labda ni gari. Bei zikoje? Ni zile affordable au ni kwa ajili ya watu fulani?
No, bei ziko vizuri kiukweli. Kama hii Momo tumeanzisha muda mrefu sana, ina almost a year sasa. Na ukiangalia ni nawagusa bei zangu kwenye upande wa Momo, nawagusa wateja wote. Lakini ukija kwenye swala la duka, nimelenga wateja wote kwa sababu kuna product za UK, kuna product za USA, kuna product za hapa hapa nyumbani. Yaani nimechanganya, kwa hiyo mteja wa hali yoyote, na ndio maana nimekaa hapa barabarani nikijua kwamba anapita kila mtu yani. Kwa hiyo mtu yoyote atakayeingia hapa dukani atapata product kutokana na uwezo wake na ikamsaidia na atapata tiba kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha, tunawashauri na kuwapa tiba ya matatizo yao ya ngozi. Yes.
Mnawashauri na mnawapa tiba kwa matatizo yao ngozi. Na maana kwa yule ambaye ngozi yake imechubuka, labda kuna wale wenye ngozi huku black huku mweupe, wale mnawapa tiba na mnawapa tiba na kuna vipodozi kabisa za kusafisha ngozi zao kuwa rangi moja.
Yaani kila kitu, kila kitu. Yeah.
Naamini kwenye kila jambo zuri lazima kutakuwa kuna changamoto ambayo ushakutana nayo. Na hata kwenye post yako ambayo uliposti ukaandika caption fulani hivi, naomba nisome, kuteleza si kuanguka, na hata ikitokea umeanguka, nyanyuka, jipanguse, anza mwendo upya, alhamdulillah. Tamani kujua ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo na ukanyanyuka, ukajipangusa, ukaendelea na safari mpaka tumefika hapa.
Changamoto ni nyingi, to be honest. Changamoto ni nyingi sana, lakini katika changamoto ambayo nimeipata mwaka jana ni changamoto ya ofisi yangu ya kwanza kuvunjiwa ofisi kama wote ambavyo tunajua. Hii swala ya cosmetics ilikuwa ni kitu, kingekuwa kitu kingine, yani ningekuwa na makeup, ningekuwa na lakini kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu ikatokea kama ilivyotokea. So mwaka mzima nilikaa nikiwa sina ofisi, na mi ni mtu ambaye napenda like naamka asubuhi naenda kazini, naamka asubuhi naenda kazini. So kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu kuamka, like niko nyumbani idle, sina cha kufanya. Yani kilikuwa kipindi kigumu sana, alafu sio tu huna cha kufanya, umepata hasara kubwa sana. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi kigumu ambacho ningekuwa sio mtu wa kupambana au ningekuwa ni mtu wa kukata tamaa, nisingekuwa hapa leo. Ndio maana nimeandika kwamba kuteleza si kuanguka, unachotakiwa ni uinuke na upambane. Yeah.
Natamani kujua inspiration yako unaipata wapi, kwa sababu kwenye biashara kuna watu lazima uangalie na kutamani kuwa kama wao. Nani ambaye amekuinspire kwa hapa Tanzania?
Wanani inspire wengi, lakini to be honest, mimi sijui niliekaje ili nieleweke, lakini kitu kikubwa ambacho mimi kinani inspire nilipotoka na ni hapa nilipo, na kitu kikubwa zaidi ambacho kinani inspire ni mtoto wangu. Kuna maisha ambayo mimi nimeishi, sitataka mtoto wangu aje kuishi. Kwa hivyo vitu ni vitu ambavyo vinanipush, vinanifanya nipambane sana, na at the same time mapambano yangu na hatua nazopiga najikuta najiinspire mwenyewe. Yaani nikikaa nasema yes, hichi nimekifanya, kweli naweza. Kwa hiyo watu wapo ambao nawaangalia, napenda mafanikio yao, napenda navyowaona, napenda wanavyoishi na familia zao. Wapo watu wengi, dada zangu wengi, kina Director Joan, kina Resti, napenda yani wanani inspire kazi zao zinavyoenda, walipofikia. Kwa hiyo lakini kikubwa sana ni mimi mwenyewe. Yani nikijiangalia, nikiona vitu ambavyo napitia kwenye umri wangu na vitu ambavyo naendelea kupambana navyo na jinsi ninavyozidi kupiga hatua, najiona kabisa ni mimi mwenyewe najiinspire kwa asilimia 80, I can say that, ukitoa na watu ambao nawaangalia.
Umemzungumzia mtoto na umesema kuwa kuna vitu ambavyo hutaki mtoto wako haje apitie ambavyo tayari amekwisha kuvipitia, na of course hiyo ipo kwa wazazi wengi, na mostly nimeona kuwa wazazi wanasema mimi nimesoma kwa tabu sana, sitaki mwanangu aje asome kwa tabu pia. Natamani kujua ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo hutaki kabisa mwanao aje aipitie na yeye.
Changamoto ni nyingi, unajua ukiangalia sisi wasichana umri wetu kwa asilimia kubwa tuko tunapambana. Yani ukiangalia kama I'm 24, nitakiwa niwe kwa wazazi. Unajua labda nasoma au labda namalizia elimu yangu ya chuo na nini na nini, lakini niko napambana. Unanielewa vizuri. Kitu ambacho mimi nataka kesho na kesho kutwa mtoto wangu nihakikishe kwamba ameshafika level ambayo sasa yuko tayari hata kwenda kujitegemea, yuko tayari hata kwenda, yani aamue yeye, sio maisha yamfanye afanye kitu fulani, you understand? Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza kusema kuhusu mtoto wangu, ananifanya ni sitaki aishi maisha yangu. Ninataka tu yani aishi yale maisha ambayo itafika tu hatua aseme bwana mama, mimi nataka sasa nitoke nikatafute. Kwamba akiamka chakula kipo, akitaka hiki kipo, na hata akiwa anaenda kutafuta ni msupport kwamba basi mwanangu kaanze na hiki. Yeah.
Ina maana kuwa Tessy kupata support ile ambayo labda alikuwa anaitegemea kwa wazazi.
Support unapata kwa wazazi, lakini kuna level ya maisha inafika, sisi ni familia za Kitanzania, we understand. Kuna level ya maisha inafika, you have to kuinuka. I understand, inabidi uinuke sasa, uanze kutafuta cha kwako.
Tamani kujua unapambana sana na kwa jinsi ambavyo unaongea unampambania mwanao. Kwa upande wa baba anatoa au anapambana vile ambavyo unapambana, analeta mchango kwa mtoto wake?
Mimi sitaki kuongelea sana upande wa baba mtoto wangu, lakini anamwangalia kama mtoto wake, anasimama kama baba kwa upande wake. Aslai kusimama kama baba haiwezi kunistopisha mimi kumtengenezea mtoto wangu maisha. Anaweza akawa anasimama kama baba, analipa ada ya mwaka huu, anahakikisha mtoto amekula let's say, lakini mimi naangalia maisha ya mtoto wangu in 10 to 20 years zinazokuja huko mbele. So yeye kumwangalia mtoto wake hainistopishi mimi Kutokuwa na wasiwasi kwa future ya mtoto wangu. Na wasiwasi ndio ambao unanifanya nipambane zaidi kwa sababu kuna maisha sitapenda aje kukutana nao au aje kuyaishi. That's why, yeah.
Kwenye hii biashara ambayo unaifanya, Aslay ametia mkono wake kama na kusema kwa labda kwa kuwa Tessy ana mtoto wangu, hii ni mama wa mtoto wangu, basi kuna kapesa akaongezea kwenye biashara yako ili pesa ambayo
Aslay hajawahi kuweka mkono kwenye biashara yangu. Yeah. Yoyote ambayo umewahi kuniona nayo. No.
Na kwenye hii caption, kwenye hii post ambayo ulipost Instagram kuna watu umewatagi pale, lakini kuna huyu wa juu hapa ambao umeweka kipepeo na kama vimaji hivi. Ni nani huyu?
Ni mtu. Yeah.
Ambaye ndo ameplay part kubwa kwenye biashara yako.
Ah, no, no. Yani mimi yule ni boyfriend wangu na tuko wote na ni mtu ambaye amenisupport tangia naanza. Nikisema amenisupport ni kwamba amekuwa na mimi bega kwa bega. Like tangia naanza, kwa sababu ukiangalia hii frame ilikuwa mbaya sana, imechukua almost miezi 2 kufanya tu marekebisho ambayo unaona hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa naye, sometimes ninapambana na mafundi, sometimes nakata tamaa, sometimes hivyo kuna matatizo yanatokea hapo katikati, lakini ni mtu ambaye alikuwa na mimi bega kwa bega, hakuwahi kuniacha, hakuwahi kunifanya nijisikie mnyonge. Yaani hivyo unajua wanaume nao wana kashikashi zao, lakini katika hiki kipindi hakuwahi kunifanya niwe mnyonge. Aizidi aipungua, alikuwa ananipa tu faraja, alafu pia anani-inspire pia kwenye mambo ya kazi, ananipa moyo, ananipa njia za kufanya. So yani ndo maana nikasema ningekuwa mchoyo wa fadhila kama hata nisingempa shukrani hata kwa ile hashtag tu pale.
Okay.
Yeah.
Huyu mtu ambaye amekusaidia kwenye biashara anasema kwa mawazo labda, naye ni mfanya biashara, right? Boyfriend wako I mean ni mfanya biashara naye.
Yeah, ni mfanya biashara.
Mkubwa tu hapa Tanzania.
Ni mfanya biashara mkubwa lakini hajulikani.
Mfanya biashara mkubwa lakini hajulikani.
Yeah.
Sio kwamba tunamjua ile hutaki ajulikane.
Hamjui na hamwezi kumjua.
Anafanya biashara gani labda tumpe tag labda.
No, biashara zake sio hizi za kuonekana kama hivi eti sijui labda nitasema sijui anafanyaje kama nyinyi mnavyotaka au mnavyofikiria, lakini ni mfanya biashara ila hajulikani. Wallahi hajulikani.
Natamani kujua support ya Freddy Vunja Bei kwenye biashara yako ikoje, kwa sababu ni moja ya watu wa karibu ambao tumekuwa tukiona naye tukipiga naye story. Support yake ikoje?
Freddy is a good friend. Support yake kwenye hili la ofisi, naweza nikasema Freddy ni mtu ambaye tuliongeaga zamani sana. Freddy mimi ni rafiki yangu, lakini kwenye hili swala, I can say swala la Momo, kuna kipindi nilikuwa nimemwambia tu like nilimpa kama idea, nataka kipindi Momo inaanza. Aliniambia hichi kitu ni kizuri, ukikifanya, ukifuata strategy nzuri kitakuja kuwa kitu kizuri. Kwa hiyo ana mchango wake, alishaigi kunishauri. Yeah, so namshukuru.
Sio kama ndio huyu mtu ambaye haukumtagi pale kwenye Instagram kwenye ile caption.
No, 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 no. Asa Freddy, kwani Freddy nikimposti sina mtagi?
Okay.
Mi Freddy ni rafiki yangu.
Siku hizi mahusiano mnaweka sana private ndio maana.
Namna. Yeah. Freddy yani zingekuwa sijui Freddy singemtagi.
Okay.
No, I have a boyfriend, I have a man, lakini ni mtu ambaye hajulikani na hapendi hizi vitu za mitandao, so hivyo.
Sio mtu maarufu yenu.
At all.
Napenda kabisa.
Hata kusikia.
Ulitamani umweke wazi watu wamjue?
No. Hapana.
Mahusiano yako mwanzo amekufundisha kuwa labda kumweka mtu public na nini yana madhara.
Yeah, yana madhara yake kwa sababu sasa hivi Instagram watu wana vitu vyao wenyewe, yani like sijui nikwambiaje. Yani kitu mtu yani kina jinsi kilivyo, lakini kuna jinsi Insta wanakifanya kiwe. Kwa hiyo hakuna zuri, hakuna baya, hakuna nini, kila kitu ni kibaya Instagram. So sifikiri kuweka mahusiano yangu public. Nilikuwa nafikiria nije nimweke mume wangu. Yaani mwanaume ambaye atakayenioa, lakini naona hata nikija ikitokea nimeolewa inshallah. Nahisi tu yani
Sivuje kweli wasizipate wambea wa Insta?
naweza. Unaweza kukuta baba nishaolewa.
Au usiniambie, hebu kwanza nikague mikono.
Mimi Muislamu, Waislamu hatunaga sana mambo ya pete.
Na lakini I'm kidding.
Kuna clip niliona ulikuwa kama una ujauzito hivi na niliona comment zimekuwa nyingi sana. Tessy mjamzito. Ile ilipotelea wapi na ilikuwa nini ile?
Ile siku bwana. Ile siku tulikuwa tumetoka tu na babe, tumeenda tumekaa sehemu. Sasa mimi ni kidogo nimenenepa, kwa hiyo kama kakitambi. Kwa hiyo nikawa nimejilaza hivi kwenye kiti, kikaa kimetokea kidogo. Akaniambia umekaa kama mjamzito. Kwa hiyo mimi nikatunisha. Sasa nilivyokitunisha ndo kikakaa vile kama mimi. Kwa hiyo nikajikuta tu nimepost ile picha, nikawa nimezingua Snapchat, lakini sikuiacha muda mrefu, lakini nahisi watu walikuwa wameshaichukua wakaipost, lakini
Unatamani kuwa na mtoto kwa mwaka wa 2021?
Inshallah nikijaliwa. Inshallah.
Na kuna mipango labda?
No, mipango haina, ila nikijaliwa kushika ujauzito nitazaa. Mimi huwaga sipendi kutoa mimba.
Hajawahi kutokea kweli ukatoa mimba?
Nishai kutokea imeharibika, sio kutoa. No.
Ilikuwa ni ya baba huyu ambaye tunamfahamu?
Hapana. Yaani baba Moza? Yeah, ilikuwaga ya baba Moza.
Pole sana.
Thank you.
Okay, story ni nyingi sana unajua Tessy. Alafu kuna kitu ambacho naona sasa hivi kinatembea kwenye Instagram na wewe ni mfanyabiashara na ni mwanamke. Kitu ambacho kinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na mwanaume kumpa pesa mwanamke wake. Tamani kusikia comment yako. Ni sawa kwa mwanaume au kwa mwanamke kumuomba pesa boyfriend wake?
Mi nahisi kakaangu ile point alivyoiongea.
Hapo sasa kaka ni nani? Ni Max au ni nani?
Max ni kakaangu. Ile point alivyoiongea, nahisi tu kuna vitu tu hakuwa ameviweka sawa. Mi nachoweza kusema mapenzi sio pesa. Yaani hakuna sehemu iliyoandikwa kwamba mapenzi ni lazima watu mgawane pesa. Lakini when it comes kwa mwanaume, mwanaume ndo maana wakaitwaga ni vichwa vya familia. Mwanaume kumpa mwanamke wako pesa ni jambo zuri, sio baya. Lakini je, unampa pesa ya nini? You understand? Ama kwa nini unaamua kumpa pesa mwanamke wako? Unanielewa? Kuna ile hali ya siku hizi wadada wamekutana na mtu club, wamechukuana, wameenda, asubuhi mtu anampa hela, kila mtu anaendelea na maisha yake. Zipo sana tunaziona, unaelewa? Lakini kuna ile hali ya mtu una mahusiano na mtu, unaelewa? Unaishi na mtu, unajua maisha yake, unajua nini kinafata in 2 to 3 days, unaelewa? Kwamba let's say kwa mfano mimi natakiwa labda after 2 days nilipe ada ya mtoto. You understand? Labda niko na boyfriend wangu, labda ada ni 800,000 na 600,000, ashindwe kunipa 200,000? Ni uongo. So mwanaume ana uwezo wa kumsaidia mwanamke wake, lakini anamsaidia nini? Unaelewa? Sasa hivi wanawake tumekuwa na matumizi ambayo hayana msingi. Na ndio kitu ambacho nahisi labda wanaume wengi wanaona kwamba wanatupa hela bila ambazo hatufanyi kitu cha maana. Lakini kwa mwanaume kumpa hela mwanamke wake sio kitu kibaya. Yeah, ila nahisi tukashindwa kulichambua kwamba yani hiyo hela inatokaje tokaje, you understand? Yeah.
Na ni sawa kwa kama let's say una boyfriend wako au mume wako tayari mmeshaoana, mko ndani ya nyumba, ni sawa kwa mwanamke kutoa hela ya mboga na mwanaume kutoa let's say hela ya unga, ni sawa hiyo? Au majukumu yote ni ya mwanaume?
Mimi kwa upande wangu naona ni sawa kwa sababu maisha ni kusaidiana. Unaona kuna zile ndoa zinakuwaga ni ngumu sana kuvunjika, ama mahusiano yanakuwaga ni magumu sana kuvunjika, wanakuwaga wameingiliana. Kama una income unapata chochote kitu kupeleka nyumbani, kuna tatizo? Hamna tatizo. Mwanaume analeta, kwa nini usilete? Lakini hata iweje, mwanaume lazima ataleta kikubwa. Yaani ndo huwaga iko hivyo. Yaani wewe mwanamke unaweza ukaleta, lakini mwanaume itatokea tu, yani yeye atazidi.
Hapa hatutamaliza leo wala kesho, na naamini kuna mtu anajiuliza sasa hivi location ya hii biashara ya Tessy inapatikana wapi, nampataje Tessy, na dukani unakaaga mwenyewe au tukija tunamkuta dada?
Mimi jamani napenda kukaa ofisini, na ndio maana nasema katika hiki kipindi ambacho nimevunjiwa, nimepitia wakati mgumu sana kwa sababu sorry, napenda kuwepo, yani napenda nione, yani napenda tu nijishughulishe, like nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, niko hapa hivyo. So ofisini asilimia 95 nitakuwepo, lakini as a human nina mambo mengine ya kufanya, nina issue nyingine za nje. So inaweza ikawa sometimes sipo, lakini ni kwa yani mara chache sana itokee labda nimesafiri au labda nitokee nina issue nyumbani au labda tu nichelewe kufika, lakini kuwepo hapa mimi ni kama sijui nikwambie kama ni kama siku, yani siku sizipo kila siku.
Okay, watu ambao wanatufuatilia na wanakufuatilia ni watu wengi sana. Kuna hapa wa Dar es Salaam na hata mikoani. Kwa watu wa mikoani umepangaje kuwafikia na mnawafikiaje?
Kwa mikoani kwa sasa hivi huwaga tunafanya delivery mikoa yote na nchi zote. Na kwa kuwafikia, inshallah taratibu Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na branches, lakini ni kitu ambacho taratibu ya. Ila kwa kuwafikia kwa sasa hivi tunatuma mikoa yote hivyo.
Na uaminifu ni 100%, sio?
100%. Yeah.
Nikija dukani sasa ngozi yangu imeharibika na nakuta wewe Tessy utanishauri, utaangalia ngozi yangu, wewe umebobea kwenye masuala ya ngozi.
Yes, nimebobea kwa sababu nimeanza kufanya hizi vitu it's almost a year. Yeah. Kwa hiyo nimebobea na najua na naweza nikamshauri mtu kwa kumwangalia, kumuuliza labda kitu gani akitumia kime, au kama kaathirika na ngozi, naweza nikataka kujua ni kitu gani kimemwathiri, kipi na kipi, na from there tunaanza kujua kwamba anatakiwa atumie nini, apate tiba gani ili kurudisha ngozi yake sawa. Yeah.
Kwa mimi ambaye nimeungua na unajua ukiniangalia ngozi yangu kuna bidhaa gani hapa ambayo unadhani itanifaa? Kwa sababu mimi kama mimi unaniona hivi nikitembea kwenye jua huwa nababuka sana, ngozi yangu inaungua, nishakwenda dukani nikaambiwa sijui nitumie masaa nini nini. Niangalie mimi na uniambie ni kitu gani ambacho leo nitaondoka nacho hapa.
Nikikuangalia you need a scrub kwa sababu kama ngozi inakuwa imeungua ama imebabuka, you need a scrub. Scrub inasaidia kutoa ile dead skin na kukupa skin mpya, and then unahitaji exfoliator. Exfoliator inasaidia ku exfoliate skin na kuipa ngozi, kufungua hizi stomata na kufanya ngozi ipate hewa vizuri. So unakuwa unapata glow nzuri, unapata skin nzuri. At the same time unahitaji zile cream za juani. Unaelewa? Ili ukiwa unatembea juani usiathirike na jua.
Nimekuuliza hili swali makusudi kwa sababu nilikuwa nataka kujua tu experience yako kwenye masuala ya ngozi, na of course umeelezea vizuri kwa sababu hata sehemu ambayo nilienda pharmacy actually. Wakaniambia hivi hivyo, hakuongea, hakutoka mbali sana hiko ambacho umekiongea. Mimi naomba nikushukuru, naomba na kwa watu ambao wamekusikiliza kwa kile ambacho umekiongea, biashara yako nadhani watakuja. Ni Tessy Touch. Tunawatouch vizuri kabisa, ngozi zao zinakuwa ng'ari ng'ari. So nalingia filter tu kwenye ma Instagram huko, njoo hapa ngozi yako ya ng'ari ng'ari ni kwa Tessy Chocolate, Tessy Touch. Ni haujatuambia location ni wapi?
Ni Sinza Kijiweni opposite na Shell ya Puma. Yeah.
Sinza Kijiweni majirani, nadhani mtakuwa mmesikia. Follow naye pia kwenye Instagram account yake ni Tessy Chocolate, utapata update zote kuhusiana na biashara yake na kile ambacho anakifanya, au sio? Mimi naitwa Nicky Tozi, kwenye kamera akisimama Danson TK.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.